Wewe. Nimekwambia sitaki, sina hisia na wewe vipi lakini? Hivi hata kujiongeza wewe kama mimi nimevaa dera kwamba sitaki au?
Lakini ni haki yangu ya msingi, mke wangu. Mimi nimekuoa kwa sababu ya hii, sio kuja tu hapa kuosha vyombo, kufanya shughuli nyingine. Hii ni thamani na hii ndio thamani ya ndoa, mke wangu. Unafikiri nitaenda kuipata wapi kama sio kwako?
Alokutuma utoe mahali kwetu unioe nani? Ungekuwa mwanaume maana ningelala na dera. Umeshindwa kujiongeza. Sina hisia na wewe na sitaki unisumbue.
Mke wangu. Mke wangu.
Wewe vipi?
Sasa nadai haki yangu ya msingi.
Sitaki sasa, mbona hivyo?
Sasa utaki, nitapata, ustaki pia nitapata.
Tuone. Mimi ndo nishakwambia hivyo, nishachoka. Mwanaume gani kila siku wewe naongea kitu hicho hicho kimoja? Nimekwambia nataka talaka yangu.
Sasa hicho unachokiongea hapo, unatatua tatizo au unaongeza tatizo?
Hivi unanielewa lakini? Nimekwambia nipe talaka yangu. Hivyo mwanaume gani wewe usioelewa jamani?
Mke wangu, kwani kosa gani ambalo mimi nimekufanyia mpaka ifikie hatua kupiga makelele talaka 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 talaka? Kitu gani ambacho nimekukosea mimi na hakiwezi kuzungumzika kikaisha?
Tunakiongea nini mimi na wewe? Nimekwambia sikuhitaji, sina hisia na wewe. Kwanza wewe unaweza ukatembea na mimi? Eh? Au unaweza ukaishi na mimi? Yaani kwanza nimeolewa na wewe kwa bahati mbaya jamani, najuta mimi. Eh? Mwanaume gani wewe kuvaa hujui? Yaani huna muonekano, mapenzi yenyewe hujui. Yaani upo baridi, umepoa kabisa. Eh? Utaandika talaka uandike?
Thamani yako wewe ni kubwa sana kuliko hata unavyofikiria, na ndio maana ikafikia hatua nikaja mpaka nyumbani kwenu nikatoa mahali mimi tena nikakuoa kwa ndoa kwa sababu nakupenda. Kama ni tendo la ndoa, basi hata nikulipe ili tufanye hilo tendo la ndoa.
Oh, kwa hiyo kumbe hela unayo. Nenda kanunue madangulo huko barabarani. Sina shida na hela yako. Niliolewa, nilijua naolewa na mwanaume shababi anayojua mambo yote ya ndani, lakini huna lolote. Eh? Mimi nimefuata nini hapa? Nimefuata kula? Nimefuata mapenzi, lakini mapenzi yenyewe baridi. Yaani umepooza, umepooza, umepooza. Sasa talaka utatoa utoi? Utatoa talaka utoi? Wewe. Yaani hiyo talaka usipoitoa, nitakuja kukufanyia kitu kibaya, dunia nzima yote itanishangaa. Kwa sababu kila nikikwambia nipe talaka hutaki. Ina maana unataka nini? Si unataka kifo wewe? Eh? Hebu jiangalie kwanza. Mwanaume gani wewe hujui kuvaa wewe? Yaani kuvaa hujui. Hapo ulipofikia mimi ndo nimejitahidi kukurekebisha.
Mke wangu, hakuna kitu ambacho hakizungumziki kikafikia mwisho. Huoni kama unanizalilisha? Kusema talaka talaka, kupiga makelele na kujaza watu, huko unanizalilisha. Sema wapi nimekosea, wapi nakosea, sipafanyi vizuri, nifanye vizuri mke wangu, kuliko kupiga makelele na kunijazia watu. Hii haipendezi.
Ungekuwa hutaki hizo kelele, ungeshaandika talaka asubuhi tu. Nikaondoka zangu huko kufanya mambo mengine na kutafuta wanaume wanaoweza mambo. Lakini kuandika talaka wewe hutaki. Unataka nini? Unataka kelele na bado nitakujazia watu hapa mpaka utajisikia aibu. Na hiyo talaka usipoitoa, nitakuja kukupiga tukio moja. Hautanisahau.
Alinikuta mgeni kwenye penzi, nikawekeza mapesa nimpata, kanipanga foleni. Sikudisi kozi haoni thamani yangu kwake. Saa mapenzi umebobea, kisa siwezi kukwacha basi unanionea.
Mume wangu, najua changamoto hazikosekani kwenye ndoa. Kwenye ndoa hakukosi misukosuko wala mitihani. Kwa sasa umebadilika mno, tofauti na zamani. Yule mume wangu mimi niliyomzoea tofauti na huyu mume wa sasa. Ninakuomba niambie ni kitu gani ambacho nimekukosea, niambie ni wapi nakukwaza, ili mradi tumalize tofauti zetu. Mimi sipendi hivi tunavyoishi, unanipa wakati mgumu sana, tena hususan wakati mwingine unaondoka bila kuniaga, unafanya vitu vyako hata unishirikishi, hali ya kuwa mimi ni mke wako. Maisha gani haya tunayaishi? Mimi nakuomba mume wangu, niambie wapi nilipokosea ili nijirekebishe.
Ulichoniitia, si ndio?
Ndio iko mume wangu.
Sikiliza. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Sidhani kama ni muhimu sana kuanza kujadili hivi vitu. Hivi kwanza unajua kama sikupendi? Alafu
Lakini mume wangu, sijakuita hapa ili tulumbane. Nimekuita ili tupate suluhisho. Nakubali kwa mimi nimekosa. Ninaomba yale yote yaliyopita tuyasahau. Tuanze na mwanzo mpya mume wangu.
Kuna vitu vingi vya kujadili. Mimi sidhani kama huu ni muda sahihi wa kwanza sisi kuzungumza vitu hivi. Wewe unaletea mambo ya ajabu ajabu. Kwa nini umeamkaje leo? Sikiliza, tunaishi ndani, lakini kila mtu ana mambo yake. Wewe fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Shida nini kwani?
Mwanzo sijazoea kubadilisha ladha, nsije nikapotea. Ah, ah, ah.
Dada,
Nakusikia.
kiukweli nyumbani kwangu kuna waka moto. Yaani kuna waka moto kweli kweli. Hakuna amani. Nyumba haina amani. Kiasi kwamba sasa mpaka sasa nimeshaanza kuichukia nyumba yangu.
Kwani kuna kitu chochote ambacho umemfanyia wifi kibaya?
Hakuna tatizo lolote ambalo nimemfanyia dada. Lakini ningekuwa nimejua kwamba ndoa ndo iko hivi, nisingesubutu kuoa na kukaa na mwanamke nyumbani. Mke wangu kila siku tunagombana, anataka talaka. Tena kuhusu talaka huwezi kumwambia kitu chochote. Yeye akiamka ni talaka, mkila talaka, akitaka kulala talaka. Yaani talaka talaka kwenda mbele. Hakuna tena kitu kingine ambacho tunachokizungumza kuhusiana na maisha.
Nisikilize mdogo wangu. Ndoa sio jambo la mchezo. Alafu ukisikia neno ndoa sio lele mama. Unatakiwa uvae mkanda kama rubani alikuwa ndani ya ndege. Unatakiwa ufunge roho yako ili uweze kupambana na changamoto zote zilizokuwa ndani ya ndoa. Lakini kinyume na hapo kaka, unaweza mkaachana asubuhi kupe. Hivyo unavyofikiri kama baba yetu mzee Semkumbi na mama wangekuwa hawana moyo wa uvumilivu, mpaka leo wangekuwepo? Na wengine tunapeleka watoto zetu wakalelewe huko huko nyumbani. Na wewe hilo unalijua. Na walikuwa wanagombana. Kipindi kile ulikuwa na akili tu, unajitambua. Unaona kabisa sometimes mpaka tunakosa kula. Baba amenunia huku, mama amenunia huku. Lakini ilifika mahala Semkumbi akajua kabisa kumbe nakosea. Natakiwa nikae na mke wangu hivi, natakiwa nikae na familia yangu hivi. Umeona sasa hivi tuna amani, hata tukitoka tukifika nyumbani tunapokelewa vizuri, hakuna malumbano, hakuna nini. Kwa hiyo ndugu yangu, usipokuwa na uvumilivu kwenye ndoa utamaliza wanawake. Alafu mwisho wa siku unakuja kupata sifa mbaya. Kaka, ndoa ni uvumilivu. Mkeo hata kikukosea, jaribu kumvumilia. Alafu soma alama za nyakati za mkeo. Muda huu anataka nini? Muda huu niishi naye vipi? Sisi wanawake ni kama watoto muda mwingine. Tukiamka tu tunajisikia tu tunanuna. Yaani changamoto nyingi, tunajinunisha, mara tunafanya hivi. Lakini wewe mwanaume ndo unatakiwa usimame katika mstari. Kwa nini unavyofikiria ulivyoambiwa kwamba nguzo kuu kwenye nyumba ni baba, walikosea? Baba ni kichwa cha familia. Mdogo wangu, ubongo ufanye kazi. Usimame kwenye ndoa yako.
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini shida inapokuja mara kumi basi ingekuwa anasema. Yaani yeye hasemi. Ingekuwa ananiambia labda umenikosea sehemu fulani, mimi ningeweza kuperekebisha, ningefanya pawe pazuri. Sasa yeye amekuwa kwamba kukicha talaka, tukila talaka, hata tukitaka kulala talaka. Yaani ni talaka talaka talaka. Hatukai tukazungumza masuala ya kujenga maisha. Tunazungumzia talaka, talaka. Kweli kuna kitu kitatokea hapo dadangu? Tutaweza kujenga maisha yetu?
Ndio maana nikakwambiaje ndugu yangu, jaribu kusoma alama za nyakati za mkeo. Ukifanikiwa hilo tu, changamoto zote zitakuwa zimeisha. Pambana na ndoa yako mdogo wangu. Alafu kingine ninachokushauri, matatizo yako ya nyumbani kwako usijaribu kumwambia kila mtu. Huwezi jua mwingine anafurahi mnavogombana, umjui mbaya wako. Kwa hiyo kama yakitokea, naomba uje moja kwa moja kwa ndugu yako kama ulivyofanya leo. Usisubutu kutoa mambo yako ya ndani kuyapeleka nje. Pole ndugu yangu, ndio changamoto za ndoa.
Ndio ukubwa baba.
Sawa dada,
Haya, tunapika ndani kaka.
haina shida. Asante.
Baba, toa mawazo. Hey. Haya.
Kwa hiyo chakula ndo amenipikia mimi, si ndio?
Sasa nitampikia nani mwingine zaidi yako?
Siwezi kula vitu vya ajabu ajabu kama vile. Kwa hiyo ndio chakula kizuri, si ndio? Chakula kimejaa chumvi, chakula kibaya, chakula hakina ladha. Kweli mimi natoa pesa yangu ya kutosha ndio napikia chakula kibaya kama kile? Sikiliza. Mimi nilikuwa na uwezo wa kula hotelini, nikaja hapa nimeshiba. Kwa nini nachukua hela na kumpa wewe mke wangu? Mimi nahitaji kula vizuri. Kama umeshindwa, unatakiwa niambie. Bwana, mimi swala la kupika siwezi. Mimi niko tayari kwa ajili ya mfanyakazi. Nina uwezo wa kumlipa. Yeye akawa mimi ananipikia ili nile tu chakula kizuri.
Mbona chakula kilikuwa sawa tu mume wangu? Mara zote mimi ndio nimekuwa mpishi wako. Na nimekuwa nikituliza akili kwenye kupika ili ule chakula kilicho bora. Wewe umekuwaje na nimepika mataputapu?
Kwa hiyo umeona chakula kiko sawa, si ndio? Hii iwe mwanzo na mwisho. Mimi sitokubali nitoe pesa yangu afu nile chakula kibaya. Na ukiendelea na hili tatizo hili, mimi nakwambia sitokula hata siku moja hapa nyumbani.
Basi naomba unisamehe mume wangu. Haitojirudia tena.
Sasa nikusamee nini wakati unafanya makusudi? Narudia tena, endapo hili jambo litajirudia, mimi sitokula tena hapa nyumbani.
Mume wangu. Mume wangu.
Penzi tazidisha kipimo, bali nitakuita baby njoo, basi punguza makikivo, mwenzako unanichoma.
Halo. Kwa hiyo ndio hivyo mpenzi wangu, eneo usiwe na wasiwasi. Muda wote ukijisikia kunipigia unanipigia. Wewe kuwa na uhuru muda wote ule. Sawa. Wewe siku ukiwa free utanipigia simu.
Ulikuwa unaongea na nani?
Kwa hiyo wewe ndugu zangu wote unawajua na kila nitakayeongea naye kwenye simu hii wewe umjue. Si ndio hivyo? Na kama uliondoka sasa umesharudi, ngoma ipo pale pale na niandikie talaka yangu niondoke.
Mke wangu, tusifikie huko. Nilikuwa nauliza tu, sio kwa maana mbaya. Kama nimekukosea, naomba unisamehe.
Jamani, watu wanapata wanaume, mimi nimepata matatizo. Hivi mwanaume wa design gani? Kila ukiacha hutaki kuachika, unang'ang'ana tu, unang'ang'ana. Hebu andika talaka jamani, sikupendi. Niangalie kwanza. Midevu kabla sijachachandu. Halo. Niambie mpenzi wangu. Hakuna mtu mmoja hapa alikuwa anaongea naye. Ah. Basi sawa.
Nikikurupuka naita baby, jina lako wewe lipo kwenye hedi.
Kwa hiyo vipi mpenzi wangu? Nimechelewa? Twende basi, muda unaenda, si unaona?
Mimi siwezi kwenda kokote. Kwanza nadaiwa kodi. Pili sijisikii vizuri, tumbo linanisumbua.
Mangala. Lakini kwa swala la kodi tulishaongea mimi naye tushalimaliza. Nimekuambia kuhusu kodi niachie mimi, nitakupa hizo hela utaenda kulipa. Mimi nishatoka huko nishajiandaa kwamba leo naenda kukutana na mpenzi wangu tunaenda kumalizana kila kitu. Sasa hivi tena unaniambia uende kwa sababu gani?
Sikiliza Sakina, wewe unizingatie. Ungekuwa unizingatia ili swala ungekuwa ushalimaliza kwa wakati. Mimi na wewe tumeongea muda mrefu kabla hata mwezi wenyewe hujaisha huo. Kila siku unanizungusha tu. Fresh.
Kwa nini unanifanyia hivyo? Au kwa sababu unajua mimi nakupenda? Ha? Nimeondoka nyumbani kwangu. Nimekuja hapa tu nia tukutane mimi na wewe, tukamalizane kila kitu. Sasa hivi tena unaniambia uendi. Na swala la kodi tulishaongea kwamba mimi hela nitakupa, nipo kwenye mchakato wa kukutafutia. Shida ipo wapi?
Sakina, mimi najua wewe unipendi. Wewe endelea na yule boya wako yule, au sio? Wewe si ndio unamuona yule wa maana? Unakuwaje na mshikaji mshamba mshamba yule boya tu yule? Kila siku mimi nakwambia achana naye, wewe uelewi. Wewe endelea na boya wako yule. Na kama hili swala la kodi ungelimaliza mapema, Mambo ya guest haya sisi tusingehangaika nayo. Sasa unadharau, wewe endelea.
Lakini mimi lo swala lipo kwenye mchakato na mimi kule nadai talaka kwa sababu yako. Kwa hiyo unanifanyia hivyo? Tuondoke basi faster faster afu unarudi.
Mimi sio mtu wa kujiiba kila siku. Kwa hiyo unamng'ang'ania mshikaji na kitu gani? Mimi siwezi kushare mapenzi na babu yule. Wewe muache. Kwani shida iko wapi hapo? Kila siku Sakina tunaongea swala moja. Dai talaka. Kwani wewe ndo wa kwanza kwenye ndoa Sakina? Watu waliolewa na kawachika. Mimi nishakwambia achana nayo. Wewe unamng'ang'ania. Mimi siendi kokote. Unakuwaje na mwanaume mshamba mshamba kama yule?
Shika.
Bwana nipa 10,000 au sio?
Sasa si unaenda kula leo? Nimekuambia swala la kodi nitakufanyia mpango, nitakutumia hiyo hela. Asa leo unakula nini? Shika. Lakini usiwe mnyonge kama hivyo, kwa sababu kila kitu mimi na wewe tukishakiongea. Nashangaa sasa hivi unakuja kugaili hapa. Mimi nishajiandaa naondoka kukutana na mpenzi wangu leo, kila kitu nilivyokuwa namna wewe. Leo unakuja kunigomea hapa kweli jamani.
Makikivo mwenzako unanichoma usiku nikikurupuka naita baby jina lako